Na niwatake tu Watanzania na ndugu zangu, tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kuchukua tahadhari za hali ya juu katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Maanake kasi yake ya kusambaa ugonjwa huu duniani imeendelea kuwa kubwa. Tusipochukua hatua thabiti za kukata mnyororo wa maambukizi, basi ina maana lengo letu la kuzuia na kukinga maambukizi hatutaweza kulifikia. Na swala hili sio tu la Wizara ya Afya au sio la serikali, lakini la kila mwananchi, kila mmoja wetu, kila kaya, kila familia, kila jamii, kila kiongozi na wajasiriamali wote. Naomba nisisitize kwamba tunaposema kunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni, tunamaanisha kwamba unapoenda kunawa hakikisha sabuni imekolea vizuri kwenye kiganja cha mikono. Hakikisha umesugua vizuri, povu lile la sabuni limeshika vizuri, na hakikisha umenawa vizuri mbele, nyuma, kwenye vidole na kila eneo la mikono vizuri kwa sekunde zisizopungua 20 ukiwa umefikisha sabuni. Ni vizuri watu wote waendelee kunawa kwa maji safi tiririka na sabuni katika maeneo yao ya shughuli. Lakini pia matumizi ya hand sanitizer alimaarufu vitakasa mikono, na vyenyewe viendelee kutumika vizuri, hasa katika maeneo yote, kwenye daradara, kwenye mabasi, kwa bodaboda, kwa wale waendesha bajaji, kwenye maeneo yetu ya biashara, kwenye mabenki, kila mahali na katika ofisi za serikali. Tutumieni maji na sabuni tunawe, na sabuni ni yoyote, madi ni sabuni, lakini hakikisha povu limetakata katika mikono yako, na unapomaliza basi mikono yako ipandishe tu juu hivi, itakauka kwenye hewa ili uwe safi. Na lengo la kunawa mikono ni kwamba mikono yako hujui imeshika wapi, na ndio maana tunasema swala la unawaji wa mikono ni swala la msingi, na hili naomba ni nchi nzima, na tunawataka wakuu wetu wa mikoa, wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi wetu wa halmashauri, watu wa huduma zetu za afya kote nchini, mpaka kwenye serikali za vijiji na mitaa. Kila mtu atafakari na atathmini kwenye mtaa wake. Je, kila kaya, kila familia, kila eneo la biashara limeweka utaratibu wa unawaji wa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni? Tabia hii Watanzania tukiitumia vizuri, tutafika kule tunakokutaka.
Jikinge, wakinge na wengine. Mikono safi, Tanzania salama. Corona.
Mikono safi, Tanzania salama.